Yanga wafikia hoteli waliowaua Klabu Africain. E bwana, klabu ya Yanga unaambiwa tayari leo wameanza safari kuelekea nchini Tunisia, lakini watafikia katika hoteli ile ile ambao waliitumia kuweza kuwaua Klabu Africain katika mchezo uliopita wa kombe la shirikisho. Klabu ya Yanga watafikia katika hoteli ya El Mouladi Palace Port El Kantaoui iliyopo katika jiji la Sousse, kidogo wanasema ni kama kilomita 3 kuelekea katika jiji la Tunis ambapo Yanga watacheza mchezo wao katika jiji la Tunis. Yanga unaambiwa mchezo wao utafanyika Tunis katika uwanja ule ule ambao waliweza kuwatoa Klabu Africain, uwanja wa unaoitwa Parc des Princes ambao uwanja huo ulitumika kuweza kuwaua Klabu Africain, Stade de Rades, sio Parc des Princes, ni Stade de Rades, uwanja ambao waliweza kuutumia Yanga kuwaua Klabu Africain. Uwanja huo utakaotumiwa na vigogo US Monastir, lakini uwanja huo pia hutumiwa na klabu ya Esperance de Tunis ambayo wao ndio hutumia uwanja huo, lakini uwanja huo hutumika na timu ya taifa ya Tunisia katika michuano mbalimbali ambayo huwa wanashiriki wakiwa nchini huko kwao Tunisia, kama timu ya taifa ikiwa inacheza kama Taifa Stars inavyotumia uwanja wa Benjamin Mkapa, pia wao hutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo Yanga watafikia katika hoteli hiyo ya El Mouladi Palace ambayo waliitumia pia kuiangamizia Klabu Africain. Hii ni habari njema kwa klabu ya Yanga kutumia hoteli ambayo wanaifahamu na mazingira yao wanayafahamu, ambayo alitumia kuwatoa Klabu Africain. Hivyo Yanga sio wageni tena nchini Tunisia kwa kuwa wanaenda wakiwa wanafahamu nini walikifanya katika mchezo uliopita kuelekea katika mchezo huu. Mbinu walizozitumia katika mchezo uliopita wanaweza kuzitumia pia katika mchezo huu, japokuwa US Monastir ya sasa ni bora kuliko Klabu Africain ambao hawakuwa bora zaidi, lakini Yanga walifanya kile ambacho kilitakiwa kifanywe na timu kama yao. Hivyo Yanga, habari njema kwao, wanaenda kutumia hoteli ile ile ambao waliitumia kuwaulia Klabu Africain. Hivyo ni baraka tele, wanaenda kukaa kwenye vyumba vile vile ambavyo walivitumia, kiwanja vile vile vya mazoezi ambavyo walivitumia, wanatarajiwa kuvitumia pia katika mchezo huu dhidi ya US Monastir. Yanga Jumapili wanatarajiwa kucheza mchezo wao dhidi ya US Monastir ambayo itakuwa ni Februari 12, huku wapinzani wao Simba wakitarajiwa kucheza Februari 11 dhidi ya Horoya nchini Guinea. Kila la heri Yanga katika mchezo wenu huko nchini Tunisia, lakini pia kila la heri Simba katika mchezo wenu huko nchini Guinea.